Ni mwendelezo wa ripoti na taarifa mbalimbali kutokea hapa Uhondo Online TV. Tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Miongoni mwao walioteuliwa na kuapa siku ya jana ni mbunge wa Muheza Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo.
Hamisi Mohamed Mwinjuma.
Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kufuatia uteuzi huo, aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini na msanii wa kwanza wa hip hop kuingia bungeni kama mbunge Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu ameandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema, I took hip hop to parliament, now you are taking hip hop to the cabinet. Next I will take hip hop to State House. Congratulations my nigga. At Mwana FA, hashtag Taita Mwana FA. Mwana FA amecomment katika chapisho hilo kwa kuandika, asante sana big bro. Hii ni kuonyesha uwezekano haujawahi kukosekana, upo kila wakati. Kwa taarifa hizi na zingine nyingi, usiache kusubscribe, like na comment channel yetu ya Uhondo Online TV ili wa kwanza kupata taarifa zetu.